Mtangazaji maarufu wa habari za michezo Tanzania, Maulidi wa Kitenge aka Chumvi, ameweka wazi kuwa ameachana na kituo cha redio cha EFM na kujiunga na Wasafi FM inayomilikiwa na Diamond Platnumz. Kwa kukumbusha tu, Maulidi Kitenge alikuwa mtangazaji wa EFM tangu mwaka 2015 akiwa kama mkuu wa idara wa vipindi vya michezo, huku akitangaza vipindi vya michezo vya Sports Headquarters na eSport pamoja na kusoma magazeti kwenye kipindi cha Joto la Asubuhi ndani ya EFM iliyoko Kawe Beach jijini Dar es Salaam. Katika kile kisichotarajiwa na mashabiki wengi, jana EFM walimtambulisha msanii Elizabeth Michael aka Lulu asubuhi kama mbadala wa Kitenge na kuibua minong'ono mingi kwenye mitandao ya kijamii. Inasemekana kuwa Diamond alimalizana na Kitenge wiki kadhaa zilizopita walipokutana nchini Marekani kwenye dili zao. Huyu hapa Kitenge akizungumza ishu nzima ya yeye kuhamia katika kituo cha redio cha Wasafi FM, huku akitaja jopo lake lote la Sports Arena ikiwa ndiyo jina la kipindi kitachoanza kuruka siku ya Jumatatu.
Ni kweli nimehama EFM juzi rasmi na sasa nahamia Wasafi FM, na kama ilivyotokea wakati naondoka ITV na kwenda EFM, basi ndivyo imetokea hivi sasa naondoka EFM na kwenda Wasafi. Nimekaa miaka 6 nafikiri mchango wangu umetosha. Sasa nikakabiliane na changamoto mpya. Kwa kweli nimeondoka kwa heri na tumeagana vizuri. Inawezekana upande mwingine usipokee vizuri, lakini ndio wakati unasema ukifika huna haja ya kushindana nao, lazima ukubaliane nao. Mimi nimeondoka vizuri, nimewaaga na nilitumikia miaka 6 kwa uadilifu mkubwa. Sasa wacha nikakabiliane na changamoto nyingine, manake hizi kazi na bado tutabaki kwenye tasnia hii ya utangazaji. Mama narudi vile vile kuanzia Jumatatu, magazeti, michezo narudi vile vile kupitia Wasafi 88.9, magazeti time ile ile saa 1:30 asubuhi, na michezo itaanza saa 2 kamili mpaka saa 5. Kitu kinaitwa Sports Arena, kaa tayari kukisikiliza kupitia Wasafi FM. Yangu mpya ina watu mpaka sasa 8, kwa watu 8. Miongoni mwao yupo Edo Kumwembe, mmoja wa wachambuzi wakubwa kabisa wa soka, takuwa naye pia. Mwingine yuko Winga Teleza, Yusuf Mkule, yuko Sports Lady Mwanaidi Suleiman. Hao nilikuwa nao EFM, wameamua na wao tuwe pamoja huko katika safari mpya.